E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mwijaku pamoja na Hassani Mwakinyo. Mwijaku bwana bado amezidi kuposti jumbe mbalimbali. By the way, ilitokea juzi hii aliposti jumbe mbalimbali kuhusiana na Hassani Mwakinyo baada tu ya Hassani Mwakinyo kuwa ame mchana Mwijaku kwamba by the way alishukuru sana viongozi akiwemo Waziri Gwajima kwamba kwa kumchukulia hatua Mwijaku, lakini pia akashukuru na jeshi la polisi kwa kuweza kumchukulia hatua Mwijaku kwenye ile kesi ya wanafunzi. Sasa Mwijaku bwana amekuja hapa na kuandika ujumbe mwingine tena, anasema Rais wa ngumi Tanzania, Rais wa ngumi Tanzania, unapaswa kusitisha leseni ya Mwakinyo kwa kuwa ana murder case. Hapaswi kuwa katika mchezo wa ngumi kwa sasa, ni muuaji, tunasubiria tu mahakama itende haki yake na inshallah anasema kwamba nitahudhuria kesi na nitaripoti kila hatua kupitia kipindi cha Jirani hapa hapa Crown FM. Haki ipatikane. Hey. Sasa hapa kwenye comment section huyu akaja akasema huyu baba ni mshenzi sana, anataka kuharibia wenzie maisha. Alafu anasema alafu wanasemana kwamba alafu wanasemana na mwanaume mwenzie huku akitaja jina la kampuni anayoifanyia kazi, kuharibu brandi za wenzie. Anasema kwamba ndo kitu anajua huyo mpuuzi mmoja huyo, kichwa kama kokwa la embe. Huyu akaja akasema kwamba ila Jaku kama mtu aliyechanganyikiwa hivi, hayuko sawa kabisa ukimwangalia. Huyu akaja akasema kwamba sina kikubwa sana cha kukulipa ila wewe ni fala, ishi hivyo hivyo. Huyu akaja akasema samahani sana Mwijaku, kwamba samahani Mwijaku, ungemaliza ili kwanza ndo udili na Mwakinyo, samahani kwa hili. Hiyo akaja akasema kwamba huyu anataka kutoa kwatu kwenye upepo wake. Anasema hayo ni ya muda mrefu, kwa nini asidai kipindi kile? So manake huyu hapa anasema kitu ambacho Mwijaku akakizungumza ni cha kipindi kirefu. Sasa kwa nini asingeongea kipindi kile? Nadhani ni kwa sababu Mwakinyo ameanzisha vita na Mwijaku.